Ulaji wa kiroho, angalia hata ulaji wa kimwili. Hatuli tu chochote kilichoko mbele yetu. Huwezi kuamka asubuhi alfajiri, halafu ukaenda kwenye friji ukafungua, ukachukua labda uliweka soda baridi ukaanza kunywa, ukachukua maji baridi ukaanza kunywa. No, kuna ushauri wa kitaalamu ili uweze kutunza afya yako ya kimwili. Kuna namna unapaswa uanze kula milo yako, wakati gani ule chakula gani. Hivyo hivyo kwenye mambo ya kiroho hauli tu vyovyote. Ulaji ni kitu systematic. Ulaji ni kitu ambacho kimepangiliwa. Ulaji ni kitu ambacho kiko ndani ya muundo. Kwenye mambo ya mwilini wana balanced diet, wana mlo kamili. Wanashauri kwenye mlo wako kuwe kuna hiki, kuwe kuna hiki, na wanaweka proportion, uwiano baina ya aina ya chakula. Ndivyo ilivyo kwenye mambo ya kiroho. Huwezi kuvuta tu chochote ukala, lazima kuwe kuna mtiririko. Kwa hiyo ulaji wako wa kiroho lazima uweke kwenye mpango. Na nimefanya huo utangulizi ili nikushawishi jambo moja. Mpendwa, unapaswa kukusudia kusoma Biblia na kuimaliza ndani ya mwaka 2024. Lifanye liwe lengo lako. Nitasema kwa unyenyekevu wote, sio kwa kujivuna na sio kwa kuona kwamba mimi ni bora, lakini nimeisoma Biblia yote mara tano, yote mara tano. Unapaswa, kwa sababu ndio chakula chako, hautaishi kwa kitu kingine. Sasa ukishaisoma Biblia yako, ukisoma Biblia ukaimaliza mara tano, utagundua kila mara Mungu akitaka kukusaidia kuna chakula ambacho atakuwa anakiinua ndani, anakiinua ndani, kwa sababu kiko ndani yako. Kwa hiyo lengo mojawapo muhimu sana kwenye eneo la kiroho ni usomaji wa neno la Mungu. Nidhamu nyingine ya kiroho ni maombi. Maombi. Kwa hiyo tumesema usomaji ambao nimeuita kama ulaji wa kiroho. Alafu vile vile maombi. Hii ni nidhamu nyingine ya kiroho. Maombi. Weka malengo ya maombi. Usiombe tu kwa vile nimeenda kanisani nimekuta wanaomba kwa hiyo ninaomba. Kuomba vile vile ni kuna mtiririko. Mzaburi anasema asubuhi nitaomba, na anasema nitampangia Bwana dua yangu na kutazamia. Nitampangia. Kwa hiyo dua inapangwa, maombi yanapangwa. Maombi ni systematic. Moja ya kitu ambacho kinawaumiza wapendwa wengi ni kwamba wanasema nimeomba sana sijapata majibu. Sio umeomba sana. Ni kweli umeomba mambo mengi, lakini sio kwa mpangilio. Bwana Yesu anasema nanyi mwapo katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, wakidhani watasikiwa kwa maneno yao kuwa mengi. Anapozungumzia kupayuka payuka kwenye Biblia za lugha ya Kiingereza anasema do not babble on and on, au do not use vain repetitions. Msiseme maneno yasiyo na maana ndani yake. Kwa hiyo kumbe maombi ni maana tunayoambatanisha kwenye maneno ambayo tunayaomba mbele za Bwana. Kwa lazima maisha yako ya kimaombi yawe yana mtiririko, yawe yana mpangilio. Na nidhamu nyingine ya kiroho ni uvunaji wa nafsi. Uvunaji au kuwaleta watu kwa Yesu, uvunaji na ufuasaji. Wewe unatumika kuwaleta watu kwa Bwana Yesu na kuwafuasa kwenye imani ndani ya Kristo. Na nidhamu nyingine, nidhamu ya ibada, nidhamu ya ushirika na jamii ya waaminio. Nikwambie kama kuna lengo napaswa kuweka 2024 ni kuhakikisha wewe sio mwenda kanisani, wewe sio mhudhuriaji, wewe ni sehemu ya jamaa ya waaminio, wewe ni sehemu ya familia ya imani ya mahala fulani, kwenye kanisa fulani. Hakikisha unapatikana hapo, usiwe mtu wa kudunda dunda kama kitenesi, uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa, in the name of kuna kitu fulani natafuta. Jamaa ya waaminio, ukikaa muda mrefu kwenye jamaa moja, utagundua Mungu anaweza kukushape. Kuna vitu ambavyo unavitamani utavipata kwa kubelong kwenye jamaa ya waaminio. Kwa hiyo hayo ni malengo ya kiroho. Hayo ni maeneo ya kiroho ambayo unapaswa kuyawekea malengo. Alafu eneo la pili ni eneo la familia. Nikwambia kuna maeneo sita. Eneo la pili ni eneo la familia. Familia, na hapa kuna mambo ya ndoa na familia. Familia unayoizungumzia ni familia za aina mbili. Familia unayotoka au unayotokana nayo, Na familia unayoijenga. Aina mbili: familia unayotoka au unayotokana nayo na familia unayoijenga. Familia unayotoka ni wazazi wako na ndugu zako na watu wa nyumba ya baba yako, tatumia lugha ya Biblia. Alafu vile vile familia unayoijenga, kama wewe ni mwanandoa, basi ni ndoa yako na uzao wako wa tumbo, uzao wa viuno vyako na watu wa nyumba yako, watu ambao umepewa kuwa nao hapo. Kuna malengo unapaswa kuweka hapo kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na mwenzi wako, watoto wako, watu wa nyumba yako, ndugu zako ambao umezaliwa nao. Kuna malengo unapaswa kuweka, lengo la familia. Alafu eneo la tatu ambalo unapaswa kuweka malengo ni eneo la ustawi binafsi, personal development. Eneo la ustawi binafsi au kuji